Zoea kwenye mazingira namna hii. Mpira wa pili kutoka kwa mlinda lango Yusuf Abdul ulimkuta kwenye eneo zuri sana Vitalis Mayanga, lakini kichwa chake utosi umepeleka mpira nje.
Tayari Yusuf Abdul alikuwa amekwisha kulala chini kwa sababu aliusevu ule mpira na mabeki wakafanya uzembe wakashindwa kuuondoa, ukawa unazengea zengea juu. Alichokikosa yeye kama Vitalis Mayanga ni ile composure, utulivu, concentration ili aweze kumalizia ule mpira. Nafikiri ni moja kati ya nafasi ambazo
Haya, Kapera naye amekosa vile vile, mtume na roho ya mtu hapa. Ramadhani Kapela ye mwenyewe anashangaa, sio mimi, kama anataka kujikataa hivi, anaangalia imekuwaje. Ni kama Adam Hamisi Oseja alimtishatisha hivi, akaliona kama lango kubwa sana, amejikuta akiupeleka mpira nje. What a chance! Wamezikosa timu zote mbili.
Ilikuwa one against one, tayari alikuwa amewatambuka akina Frank Maginja, akasalia yeye na goalkeeper. Nafikiri ambacho alikuwa anatakiwa kufanya zaidi ni namna ambavyo angechagua engo nzuri zaidi ili kuweza kumaliza ule mpira. Bahati mbaya alichagua engo ambayo ilikuwa ni ya mbali sana, kushoto kwa goalkeeper Geita Gold, na inakuwa ni ngumu, ule mpira umetoka nje.
Sikia we na lango ndio hicho. Haya, mewekwa tena kwake Ramadhani Kapera, kama anakwenda hivi anarudi nyumbani, lakini amechagua kwenda zaidi mbele. Tikisa sasa mtu, Ramadhani Kapera amewekwa chini.
NBC Championship League 2024-2025.